Sikuwa najua ni brothers. First of all, kwanza brother, mtoto watoto wako aje wanashare namba ya dem mmoja, alafu mtoto wako ananikatia na mtoto huyu mako mwingine ananikatia.
Unakuwaje na wanaume wawili kwa pamoja? Wewe unakuwaje na wanaume wawili kwa wakati mmoja?
Mimi najua aje?
Eh?
Hey, mimi ni mimi.
Wewe ndio una adabu.
Lazima ni survive, mimi ni baby girl, lazima ni survive.
Kusurvive hivyo kwa mandugu wawili.
Eh. Mimi nataka mtu ako na pesa. Mimi sitaki mtu mwenye anashinda akiniambia hana pesa. Eh.
Alafu huyu ndio uko na yeye.
So bro, ulitumiwa mapicha za madem?
Eh, mimi nilitumia picha za mademu, mtoto fine, unashikilia ameiva manze, mimi nikasema twende nalo, ni ndo mimi nadai, akanipatia namba yake. So mimi hadi sikujua from hapo alikuwa bado anaongea. So mnanishangaza sana kuniambia alikuwa mwende airport. Ati ametoka US, ametoka US wapi?
So ni kama
Na bro wangu najua alikuwa anaishi Mombasa.
Taki uwesi na watoto wangu.
Ni wewe uoni mmeniwestia time venye unaongea hivyo, wasting time.
Sija kuwestia time yoyote.
Wewe na kijana yako hamuoni mmeniwestia time.
Hatuja kuwestia time kabisa, hatuja kuwestia time. Kila kitu kinaenda sawa. Wewe ndio nakwambia uache kuwa na hamaki, uache tulia, tulia, kila kitu kitakuwa sawa.
Mimi naenda aje sawa? Mimi naenda aje sawa?
Hello hello guys, mazao welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kinywa tunafanya guys. So unajua nimeambia Eric ati demu yake manze, na nimeshangaa kuona huyu demu hapa hivi. So kuna kitu inaendelea yenye sisi hatujui bro. Unaelewa? Yes. Kwaje kwanza?
Niko poa.
Uko poa?
Mm.
Si wewe ndio ulikuwa airport ile siku hata juzi tumekuwa na wewe?
Eh, ni mimi.
Eh?
Eh.
Unaitwa Ela ama?
Eh, Ella.
Eh.
Mm.
Oh. Uko fit bro, huyu ndio demu yako?
Eh, huyu ndo demu yangu na mambo ya airport tumetoka wapi? Hebu mniambie.
Wewe uko na boyfriend?
Hata nashangaa.
Huyu ni bwana kama ni nani kwako huyu?
Huyo. Huyu ni ule boyfriend tu. Boyfriend. Mm, ule tu.
Na si ni wewe umekuwa airport na kwa Baba Maya, wewe ndio ulikuwa among hao wasichana wake. Tena sasa hii wewe ni girlfriend ya huyu.
Bro,
Inakuja aje hivyo? Aha.
bro. Eh. Hizi ni gani tena buda?
Hizi ni gani tena aje? Hizi ni gani aje? Unauliza aje?
Nauliza. Alikuwa airport kufanya nini tena?
Si huyu ni mmoja wao mademu wenye walikuja airport kuchukua eti brother yako sasa.
Bro, hapana, huyu ni demu yangu. Na bro yangu alinitumia, kuna time tulikuwa tunaongea na yeye ile tukuchat. Unajua maboys venye ukiona mali safi akanitumia mapicha. Mimi nikamwambia huyu dem ni mali safi, nipige namba yake. So mkiniambia alikuwa airport tena kungojea bro yangu sasa aje.
So ulitumiwanga picha?
Aje. Eh,
Brother yako akakupea namba.
tukaanza kuongea na tukaanza kudate from up. Si tumekuwa tukienda hata madate na yeye. Alafu mnaniambia alikuwa airport. Akifanya nini airport?
Mbona ulienda kufanya nini? So una cheat?
Mimi na cheat. Sasa mi na cheat aje? Brother yako anakupea aje namba? Alafu brother yako ananikatia na wewe unanikatia. Au unaamini aje brother yako? Eh? Brother yako ananikatia. Yeah, mimi nilimwendea airport, brother yako alikuwa ananitunza, ananipea kila kitu. Na wewe unipei kitu. Wewe nikikupigia simu una pesa, una pesa. Brother yako ananitunza. So una expect aje mimi nikuwe serious hivyo? Hapana.
Sasa unaona penye mimi naingilia, hiyo pesa yangu ndio ilikuwa inatumiwa na brother yako kutunza huyu dem.
So bro, ni do tu ndo ilikuwa shida. Sema tu ni do. Hela ni do ndo ilikuwa shida.
Eh. Huku unanipea do.
So ndo maana ukacheat.
Eh, huku unanipea do. We sasa we uko tu, we mtu hata akikwambia nikikwambia unitumie do ya kitu hunitumii. We unaniambia tu huna pesa. Mbona una expect aje mimi nikuwe demu yako na unaniambia hivyo? Ai.
Yaani bro,
Na kwanza huyu anafanya nini hapa?
We, we, we,
Mm?
Huyu mwanamke anafanya nini hapa?
we.
Huyu mwanamke, huyu ni mwanamke.
Nani? Anafanya nini hapa?
Huyu mwenye ananiita ati mwanamke, na jana vile alikuwa anaongea anarusha maneno mbaya mbaya hapo hivyo.
Si ni mama yake.
Ati huyu ndio uliwacha Rembo, uliwacha Rembo kwa sababu ya huyu.
Huyu ni mamako?
Hii.
Eh, aliniacha juu yake.
Hii.
Eh. Eh, na huyu ni mamako?
Hey.
Huyu mwanamke mwenye hana adabu huyu.
Eh.
Huyu mwanamke mwenye anatumia pesa za mwanamke mwingine, msichana mdogo kumliko kutumia do. Alafu unasema ni mamako. Oh my goodness, I can't imagine.
Wewe ndio una adabu ambayo unatembea na brothers wawili. Eh?
Mimi nilikuwa najua ni brothers.
Ukule pesa mwingine na ukuwe na mwingine.
Mimi sikuwa najua, mimi sikuwa najua ni brothers. First of all, kwanza brother, mtoto watoto wako aje wanashare namba ya dem mmoja, alafu mtoto wako ananikatia na mtoto huyu mako mwingine ananikatia.
Unakuwaje na wanaume wawili kwa pamoja? Wewe unakuwaje na wanaume wawili kwa wakati mmoja?
Mimi najua aje?
Eh?
Hey, mimi ni mimi.
Wewe ndio una adabu.
Lazima ni survive, mimi ni baby girl, lazima ni survive.
Kusurvive hivyo kwa mandugu wawili.
Eh. Mimi nataka mtu ako na pesa. Mimi sitaki mtu mwenye anashinda akiniambia hana pesa. Eh.
Alafu huyu ndio uko na yeye. Huyu Eric, umekosa wanawake hii Nairobi?
Mimi.
Ama huko nyumbani umekosa?
Na si wewe ile siku ulikuwa unasema aenda aolewe na huyu sasa wakuwe mabibi watano. Mbona sasa unamkataa?
Wakuwe mabibi watano ndio, lakini na nilikuwa very clear jana, hakuna vile mwanamke mmoja atakuwa na wanaume wengi,
Mbona sasa
Ai.
lakini mwanamume mmoja akuwe na wanawake wengi, hiyo ni sawa. Sasa yeye anakuaje na alafu tena anataka kuchanganya ndugu wote wawili?
Mwana wachanganya vipi?
hawakulala na si ule mlisema ule alikuwa anatafutia hawa.
Mimi sijalala eh.
Sasa
Hata kama si
Eh?
Unajua mimi nashangaa.
anakula pesa ya yule na yuko na huyu.
Mimi nilijua aje wao ni mandugu.
Pesa ya nani? Pesa ya nani?
Pesa ya kijana mwingine.
We, mimi ni malaika nijua wao ni mandugu. Mimi ni malaika. Hakuna mtu hajani introduce to anybody, hajani introduce the relatives. Huyo mwingine that was the first time in the airport kumuona. Huyu sijaiona mtu, mimi ni yetu najua.
Lakini amekutunza miaka mingapi? Ndio mara ya kwanza kumuona airport, lakini amekutunza miaka mingapi?
Amenitunza miaka na miaka 2.
Miaka 2. Hiyo miaka 2 yote. Na huyu umekuwa naye muda gani?
Eh. Hiyo tu miaka 2.
Unasikia venye anaongea na machungu kutunza miaka 2 hiyo tu.
Hebu ona.
Alafu mimi venye umenifanyia. Umeona hiyo si haki venye unamgombanisha hapo.
Wewe nimekufanyia nini?
Wewe unasema aje hujamfanyia nini?
Nimekufanyia nini?
Nipe pesa zangu.
Nimemfanyia nini?
Umekula pesa za huyu msichana.
Umekula pesa zangu.
Sijakula pesa yake, ni wewe ndio umekula hiyo pesa.
Mimi nilikuwa natunzwa, mimi nilikuwa najua je pesa zinatoka kwa mwanamke.
Basi ni wewe ndio umekula hiyo pesa.
Basi watoto wako they are lazy.
Sio mimi nimekula pesa. My kids are not lazy.
They are very lazy.
They are not lazy.
Wanakula aje, unatunzwa aje na mwanamke?
Unatunzwa, unalipiwa rent, unafanyiwa kila kitu, alafu unasema kwa mtoto wangu yuko lazy. Wako lazy vipi?
Hata wewe basi uko lazy.
Mbona umekwamilia huyu kama wako lazy?
Mimi nimemkwamilia vipi?
Unafanya nini kwake? Wewe umemkwamilia yeye.
Haya, when was the last time I texted you?
si tumekuwa tukiongea na wewe hata before bro.
Hapana.
Bro.
Bro, so huyu ni demu yako?
Huyu ni dem yangu buda.
Hai.
Sasa namna yani
Mmekuwa naye mwisho lini?
bro, last week but one tulikuwa naye. Akaniambia sijui ati alikuwa ametravel ati ameenda home kwao. So mi story mnaniambia ati alikuwa airport, so maybe alidanganya na travel ndo aende airport. Juu tulikuwa tumepanga kupatana tena. So mkiniambia hii story yote manze, mimi nilikuwa nimepanga kumpeleka introduction hata home.
Mmepanga kuoana?
For your information, me I was not ready for that. Mi siwezi oa mtu broke. No. Oh, you are not affording my dating life. How will you afford my married life?
Bro. Unajua watu ni kujipanga, sio? Eh? Watu ni kujipanga. Na mimi nilikuwa nimejipanga pole pole. You get, kila kitu ni ina na milestone. Kitu ya kwanza nilikuwa nataka kwanza nijenge. Sawa. Hii mambo yote sijui date sijui nini, unipeleke date alafu. Sijui area for lifestyle yako alafu.
Hey, like nani ndem gani hapa hataki with that lifestyle? Hebu niambie sahi ni nani?
Lifestyle ya nini sasa?
Like this is my life. Mi nataka life. Like mi nataka mtu mwenye ana take responsibility of my things, especially financially.
Sasa imagine brother yako hatakuwa na take your responsibility kwangu. Baba Maya hakuwahi nipea hata one bob hivi. Ilikuwa ni mimi nilikuwa na take your responsibility. Kwa brother yako, kwa mamako, kwa hiyo nyumba, kwa kila kitu hadi yeye kuishi Nairobi. Mimi ndio nilikuwa nafanya hiyo vitu yote. Ndio nashangaa hapa mamako akiongea vibaya, akinitusi, akinitusi na ni pesa zangu. Unajua mimi hata sitaki hizi stories zenu. Ni drama mingi hapa nakuja kujua huyu sijui ana date. Mnipe tu pesa zangu. Juu mshanichosha. Mimi nimechoka roho, nimechoka akili, kichwa inaniuma.
Hiyo pesa tutajua mahali. Alafu wewe wakati huo alikutext ungemuuliza alitoa wapi namba yako?
Hiyo tulipita hiyo enzi ya kuuliza ulitoa wapi namba yangu. We just huwa sasa, you know, nowadays una text with a lot of new nini.
So
So unaweza pata hata maybe alitoa kwa group ama alitoa wapi. So mimi sikumuuliza. We just tulienda tu na vibe. Yeah.
Sasa kama hakukuwa na kitu, mbona ulikuwa unamdate hiyo miaka yote sasa hivi? Umesema 2 years bro?
2 years manze.
Mbona ulikuwa unamdate basi hiyo time mpaka kuna kitu mlifanya naye? Anakujanga date nini kwa nyumba?
Hiyo kuja kwa hao.
Eh. So mbona basi ulikuwa unafanya hivyo juu hakukuwa na kitu na ulikuwa na huyo mwingine?
Huyo.
Ama uko na boyfriend mwingine tena mwingine?
Sina mwingine. Huyu sasa ndiye alikuwa serious. Huyu mwenye cheater mwenye alikuwa anatafutia huyu bibi. Huyu alikuwa tu. Huyu ni leo. Nails, nywele, hivyo. Mimi nilikuwa namchukulia hivyo.
Nani huyo?
Huyu.
Huyu. Ule mwingine alikuwa na analipa rent.
Sasa huyo alikuwa analipa rent, anafanya shopping na anafanya hizo vitu zingine. Sasa huyo alikuwa hizo zingine juu yeye kila wakati akitishwa pesa unapata ana.
Ashai kuambia mama yake ako wapi huyu?
Ajai, sina kwambia ajai ni introduce kwa anybody.
Oh, hajai kuintroduce.
Sijui.
Lakini si ndio tulikuwa tunakuja hapo bro. Hawezi patana tu hivi alafu ka introduce mtu hivyo. Ndio tulikuwa tunakuja hapo. Kila kitu lazima iko na faces.
Mimi hujaniambia unakuja kuniintroduce kwa mama yako.
Kwanza tuna date.
Mimi ameniambia nikuje and said okay, nakuja.
Usisemi leo. Nasema in the future tulikuwa na plan kuja introduction. Hawezi kuja introduction bila kulipa kitu kwa familia ya dem.
Plus pia with all these things ya madhe kuleta mzee mwingine pia ikafanya nika rethink twice kuleta wife sasa, kumleta introduction dem yangu.
So ni kama bibi yako sasa mnaelekea hapo.
Mi nilikuwa nimefikiria hivyo, lakini sasa kana nacheza watu wawili bro, wewe unaweza baki hapo kweli?
Mi sikuwa najua nyinyi ni wawili, for your information first of all.
No, as in uko na mimi na bado una chat na msee mwingine hadi unaenda airport kupikia msee mwingine. Wewe unaweza baki hapo kweli hata buda?
Huwezi. So bro, ulitumiwa mapicha za madem?
Eh, mimi nilitumia picha za mademu, mtoto fine, unachiki ameiva manze, mimi nikasema twende nalo, ni ndo mimi nadai, akanipatia namba yake. So mimi hadi sikujua from hapo alikuwa bado anaongea. So mnanishangaza sana kuniambia alikuwa mwende airport. Ati ametoka US, ametoka US wapi?
So ni kama
Na bro wangu najua alikuwa anaishi Mombasa.
So ni kama pia hao mademu mwingine ni kama wanakujua pia wao. Ni kama kitu kama hiyo.
Sijui kama wananijua, but mimi nilibonga tu na huyu.
Ama ushaiwahi wa DM?
Azi nilibonga tu na udem pekee yake, namba nilipa tu yake peke yake. Sijaibonga na madem wengine.
Sasa wewe uko ready kuoa mabibi watano juu wewe ndio ndugu mkubwa?
Eh, mimi kusema ukweli, najua madhe ata jam, lakini mimi siwezi fuata hiyo culture bro.
Eh, hawezi. Kama anashinda na lifestyle yangu ataweza aje na watano? Hawezi.
Sasa we ni lifestyle gani na unataka tu starehe peke yake? Yeye anataka long term.
Sasa hiyo ni yeye, Yeye ni yeye.
Anatengeneza ya long term. Ufurahie miaka hiyo mingine yote.
Wewe hupendi starehe?
Eh? Mi napenda starehe lakini ikuwe ya long term, sio ya hapa peke yake kidogo.
Hiyo long term starehe ndo mmenitumia mimi for long term starehe.
Ah,
Haujatumiwa.
Hiyo mmenifanyia nini?
Hapana, hujatumiwa. Ni vitu zitumike. Pesa ijenge pesa nyingine na izidi kuendeleza biashara mahali kuendelee. Unaona?
Pesa ya nani? Pesa ya nani?
Lakini sasa huyu anataka ya hapa peke yake, hapa peke yake.
Eh, mimi ni dem.
So mmeachana?
Nani huyo? Eh, tunaweza make it official hapa akitaka. Once and clear.
Sasa unaona? Unaona Eric?
Naona nini? Eric kwanza huyu ni mama.
Unaona?
How can you have such an evil mother?
Hata mimi nashangaa mamako ni mkora.
Wewe unaita mimi evil, wewe unayofanya hiyo ni mazuri.
He, mimi sikuwa najua ni my brothers.
Nyani haoni kundule.
Mimi si kwanza brother yako anakupatia namba ya dem. Alafu brother yako anaendelea kunikatia. Shame on nyinyi wawili.
Hiyo mimi nashangaa venye huyu mama anamgombanisha huyu msichana. Na yeye ndio the evil mastermind of everything.
I'm not evil. Mimi najenga vitu ambao ni sawa.
You are. Eh?
Legacy tuendeleze, boma ijengeke, watu wapate mahali pa kukaa.
Sasa
Hakuna evilness hapo.
Na wenye mnaumiza, mimi na Maya wenye mmetuumiza.
Kwa nini unaumia? Unaumia vipi? Kwa sababu usikie uko na kwa wife unaumia, unaumizwa na nini?
Ai.
So pesa sawa.
As long as maisha inaenda vizuri, hufai kulalamika.
Sawa. So pesa yenye huyo alikuwa anatumia Baba Maya anakutumia. Hiyo pesa wewe ndio ulikuwa una receive yote, si ndio?
Ndio.
Wewe ndio uko nayo.
Mimi ndio niko nao, mimi ndio nilikuwa na manage na hakikisha kila kitu kinaenda sawa.
Oh.
Ndio.
Unajua bwana yako huyu mwenye wako naye sasa?
Eh.
Eh?
Eh?
Eh, bwana ya madhe. Yes, najua mzae.
Unamjua?
Eh.
Oh.
Ndio babako. Hata yeye ako hivyo.
Hakuna mtu mwingine huyu tena.
Na kuna mtu mwingine huyu mama usimuone hivyo.
Si baba
Like mother like son.
The second son.
Wafikiri ni kama mimi ni kama wewe ukuwe na wawili at the same time?
Wewe unangoja bwana yako anakufa alafu unaolewa tena.
Hapana. Mimi si ndio?
Ai, ulisikia wapi hiyo?
Ai nini? Ndio vizuri, hiyo ndio vile inaenda.
Eh, you are not respecting your respect watoto wako.
You have to move on. Siwa respect kwa nini?
lakini bro,
Siwa respect aje?
No, aje tena.
unajua sasa shida ni Ela hapa anapiga nduru na yeye pia amekosa, unaona?
Unasema aje bro?
Mbona anasahau amenikosea. Anaifanya tu like it's something normal eh. Yaani tuko kwa relationship na wewe alafu bado una cheat.
Bro, uko sure huyo demu anakupenda?
Labda aseme hapa, sijui roho yake iko aje, labda aseme hapa bro.
Na ile time yenye kama anakujanga kwako ni reaction zake zinakuangaje?
Anakuwaga sawa, anakuwaga sawa, so sijui kama ni kupretend juu ya hiyo time tu ama yuko sawa, si yuko sawa, si ukaa kwa hao, si ufanya shughuli zetu, yeye anaenda home, tuko tu sawa.
Anakupenda? Anakupenda?
Lakini sasa sijui mambo ya sijui do, sijui nini, mi sielewi. Lakini anyway, labda wanawake wote wako hivyo, mi sijui.
Si wanawake wote, mi hata nashangaa. Juu huyu mama yako na brother yako wamenifanyia ukora, wameniibia, wamenitusi, wamenifanyia hiyo yote. Mimi mambo ya Ella na wewe sijui, lakini mimi ambaye mwenye nilikuwa mzuri sasa nawapenda nawasaidia, mimi sasa ndio nimekuja kuhurtiwa in the process of all of this. Mmenitumia vibaya sana.
Sasa basi aya, si huyu alikuwa mzuri basi, mbona basi huyu mtoto wako alimcheat?
Si alikuwa mzuri, bado ni mzuri.
Mimi alikuwa mzuri.
Mama Maya bado ni mzuri. Yeye tu ndo anajipa wasiwasi bure na sijui ni kwa nini.
Ni yeye atulie polepole. Ashajua kuna mwenzake Mombasa, atulie. Hakuna mambo mengi. Hakuna mtu anamtumia.
Sasa atulie tu akubali.
Akubali. Si wewe unacheza wanaume wawili?
Akubali aje? Ai, mimi ni mimi, mimi si yeye.
Sasa wewe usimuongelelee yeye.
Ai.
Shika yako. Shika yako, ufai hata kuongea wewe ufungue mdomo.
Mimi ni nini? Mimi mtoto wako huyu wa kwanza, kama umeniambia huyu ni first born wako na hata hana pesa.
Shika yako, angalia yako, huwezi kuchanganya wanaume wawili hapo.
Second born wako ananikatia.
Hana pesa na kila mara uko kwake nyumbani, unaenda kufanya nini?
Mimi hata ninajua je ilikuwa combination ya brother wawili wanitumie.
Unaenda kutafuta nini? Unaenda kutafuta nini kwake?
How do I know?
Hana pesa, usiende kwake, unaenda kutafuta nini?
Mimi nilikuwa nataka tu waste time, wasting time.
Unataka nini? Wasting time. Go waste it somewhere else.
Sasa nime waste na watoto wako, utanifanyia nini?
Na wewe uoni mmeniwestia time venye unaongea hivyo wasting time.
Sitaki waste na watoto wangu. Sija kuwestia time yoyote.
Wewe na kijana yako hamuoni mmeniwestia time.
Hatuja kuwestia time kabisa. Hatuja kuwestia time. Kila kitu kinaenda sawa. Wewe ndio nakwambia uache kuwa na hamaki, uache.
Mimi naenda aje sawa? Mimi naenda aje sawa?
Tulia, tulia, kila kitu kitakuwa sawa.
Aje.
Utulie tu.
There must be a reason mbona mlikuwa mnaleta hao mademu airport. Kuna reason. Na hiyo tutajua tu.
Reason Ndio, reason ndio iko, lakini legacy ya babake lazima itafuatwa tu.
Hiyo ndio reason.
Yes. Yes.
But huwezi mforce, hataki, huwezi mforce.
Atapenda tu. Okay, si lazima kuforce, lakini kuna njia tu atapenda tu. Si ni mtoto wangu namjua. Mimi ndio nilimzaa.
Mmoja mwenye mlimtafutia ndio huyo amesema amtaki juu ako broke.
Namjua.
Hiyo saa tumetoa. Na wengine wako wapi basi?
Tutapata tu. Tutawapata. Tutawapata. Lakini si namna hii. Si namna hii.
Na mbona wewe unaolewa na unafuzi hao uite huyo mzee nini baba yao basi?
Nimekuambia anayeoa mama yako ni baba yako. Kwa hivyo yule ambaye ananioa mimi atakuwa ni baba yao.
So huyu ni mama yako sasa.
Na hii mama yangu nani? Mimi mama yangu hawezi kaa hivyo.
Hata mimi siwezi kuwa na mtoto kama huyu.
Mimi siwezi taka mtu kama wewe. Unakuwaje mama yangu wewe?
Hata mimi siwezi kuwa na mtoto kama wewe. Mtu uchanganye wanaume wote wawili hapo. Hata mimi kwa heshima, baba yao alikufa.
Two sons.
Baba yao alikufa.
Wewe uko na heshima gani?
Heshima ndio hiyo. Lazima umtunze mwanamume mmoja, alivyokufa nikachukua mwingine. Ni sawa hiyo.
Sasa na wewe pia huyu alivyo broke na wewe ukachukua mwingine mwenye ana hela.
Lakini sisi tuchanganye wanaume wote wawili pamoja. Ay, hapana, hapana.
Hata hebu sikiza, acha, listen to me.
Hapana hiyo.
Hata sikiza hii kitu. Imagine a brother aliomba number, right? And then the brother akaend
Sikuomba. Nilipewa.
Ulipewa.
Sawa.
But ulitumiwa picha ukasema nipe namba.
Nikasema huyu ndo ako fiti, nipatie namba, akanipea. Hiyo si kuomba.
Sawa. Ilikuwa sawa, si ndio? But brother yako aliendelea kunikatia, why?
Sasa unajua hapo sielewi whatever conspired between the two.
Unaona uelewi? Sasa mimi najua aje that was not your two combination of brothers, maybe to harm me or maybe to use me.
Sasa singekuwa nataka kuham hizo 2 years ingekuwa nishamham.
Alafu mimi sikuwa nawajua. Alafu ulikuwa unajua brother yako ndiye amekutafutia mimi.
Si ndio? Lakini sikuwa najua ati nyinyi mnakatiana bado ati hadi unaenda airport kumchukua.
Sasa mimi sikuwa najua huyo ni brother yako na sikuwa
So wewe ulikuwa unafanya right. Atakaye kuwa bro, hata uko unajua ni bro yangu, atakaye ilikuwa tu stranger tu. Wana feel ulikuwa unafanya right thing.
Kwa mimi ni mimi tu.
Wewe ulikuwa unafanya right ama ulikuwa unafanya vibaya?
Unasema tu ulikuwa unafanya right ama ulikuwa unafanya wrong?
Mimi nilikuwa nafanya right because mimi nataka maisha yangu ikuwe vile nataka. Mimi sitaki mtu broke.
Oh.
Hiyo ndio iko.
So sasa umeluzu wote.
Na sisikii anything. Kwa sawa.
Jua kuna mwingine maybe. Jua kuna mwingine maybe.
Sina mwingine but mimi siwezi kosa.
Tunajua.
Mimi ni mrembo bana. Mimi siwezi kosa.
Aya, so bro, hata mademu wengine huenda unawajua. So nataka niwaite. Nitawapigia simu, niko na namba zao. Nataka niwaite wakuje hapa. Ndio nijue hiyo story iko aje. Sawa. So from there tutajua reason ni gani mbona hao walikuwa wanatumiwa do hivyo hivyo. Juu umesema hutaki mabibi watano, si ndio?
Lakini sasa mimi story yangu na hela, wacha tu pia kalali hapo tu. Wacha tu idai hapo.
Sawa.
Acha idai hapo. Mimi Acha tu idai hapo jo.
Yeah? Sawa basi poa. Acha niwaite, then from there tutajua what next, sawa?
Sawa tu, lakini huyu mama anajibisha huyu vibaya, ni kama yeye ndo amefanya right. Wewe umefanya right kwa hiyo vitu yote umenifanyia?
Nimefanya right.
So hiyo pesa wewe ndio uko nayo, kuna nyingine imebaki?
Iko.
Hebu mtumie sahi basi.
Nitumie tu pesa yangu.
Nitakutumia.
Yeah?
Nitakutumia. Nitamtumia.
Haya basi poa. Kama utamtumia ni sawa. So wacha nifanye once. Niletao madem bro, uende mnajuana pia, kuna mwingine ushaingia inbox yako, wa confess tu wao wenyewe.
Au mademu nawaleta ni wajue tu ama tunafanya nini?
Si unaona ndio tumepata huyu mnajuana. Au wengine pia tunaweza pata pia mnajuana.
Oh, cause Kama nikai hii tabia jo, hata hiyo bitano achikae. Acha tu nibaki tu peke yangu.
Na ujue huyu mamako alikuwa na force wote waoleke.
Nikuwe tu busy.
Ndio ujue una mama.
Hiyo haitaweza bro.
Eh?
Haitaweza.
Haitaweza.